Kabla sija kutajia matokeo ya baadhi ya michezo iliyofanyika leo hii, kwanza tuangalie kilichofanyika pale shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF mapema leo hii. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF yashusha rungu kwa viungo wa Simba na Yanga Jonas MKUDE pamoja na Bernard MORRISON, na klabu ya Yanga yakata shilingi milioni 1.5 kutoka katika mshahara wa mchezaji Bernard MORRISON. Fatuma Likwata anakuja na taarifa kamili.
Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF limewafungia michezo miwili viungo wa Yanga na Simba Bernard MORRISON na Jonas MKUDE kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Adhabu hizo zimetangazwa leo na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Hela kufuatia kikao kilichofanyika hapo jana kupitia masuala mbalimbali ya kinidhamu yaliyowasilishwa kwao.
Kuna watu ambao wachezaji, makocha ambao wamefungiwa na kwa mfano Bernard MORRISON wa Yanga amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000. Vile vile kwa Jonas MKUDE wa Simba amefungiwa kucheza mechi mbili na faini ya shilingi 500,000 kutokana na makosa ya kinidhamu ikiwa ni kuwashambulia wachezaji wakati wa mchezo.
Kamati hiyo pia imeliondoa shtaka la kocha wa Yanga Luc Eymael la kuikashifu brandi ya TFF kutokana na kutokuwa na ushahidi wa kutosha. Na klabu ya Yanga amemkata shilingi milioni 1.5 kwenye mshahara wake kiungo Bernard MORRISON kutokana na tuhuma za kuwa na nia ovu ya kuifanyia hujuma klabu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na kusainiwa na kaimu katibu wa klabu hiyo wakili msomi Simon Patrick hii leo, MORRISON amekutwa na hatia hiyo kwa kuitisha chombo cha habari kambini bila ruksa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa mchezaji huyo ni mali yao halali kwa sababu bado wana mkataba naye baada ya kusaini mkataba mpya wa nyongeza wa miaka 2 utakaomalizika Julai 14 mwaka 2022. Hivyo klabu yoyote inayomhitaji ifuate taratibu za kuomba huduma yake ndani ya klabu hiyo. Baada ya kuongezewa mkataba huo, klabu hiyo iliusajili kwenye mifumo ya shirikisho la soka duniani FIFA na TFF.
Asante Fatuma Likwata. Lakini pia viwanja mbalimbali leo hii vilirindima katika michezo ya ligi kuu. Mbeya City yenyewe ilikuwa inaikaribisha Simba, lakini ikaamulia kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Simba. Kagera Sugar yenyewe ilikuwa inawaalika Azam, ambapo Kagera Sugar ikiwa nyumbani ipata ushindi wa goli 1-0. Alliance dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo umeisha kwa sare ya goli 1-1. Biashara United ambao hao walikuwa wanaikaribisha KMC, wenyewe wamepata ushindi wa magoli 4-0, wamewashushia kipigo cha mbwa mwizi KMC. Lakini pia mchezo ambao unaendelea hivi sasa ni Young Africans dhidi ya Namungo. Hakika kipindi cha pili kitakuwa kinaendelea sasa hivi. Lakini pia mshindi wa bodaboda ya Tatu Mzuka Neema Paulo amekabidhiwa zawadi yake. Taarifa kamili Hussein Mihayo.
Tatu Mzuka imeendelea kuwagusa wananchi wa hali zote kutokana na promotion yao inaendeshwa kila Jumatano na hatimaye kupata mshindi wa bodaboda. Katika kuthibitisha hilo, Neema Paulo Habika ni mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, ameshinda bodaboda na amekabidhiwa. Neema ambaye kwa sasa ni mwajiriwa amesema bodaboda aliyoshinda ataifanyia biashara ili apate kipato cha ziada kukidhi mahitaji yake pamoja na watoto wake.
Lakini namshukuru Mungu kwa kweli amenichagua kwanza, kwangu ni ushuhuda. Sikuamini kiukweli, yani mpaka dakika ya mwisho. Kila nikimshirikisha mtu ananiambia matapeli. Naambia bwana nimepigiwa nimeshinda. Lakini pia nilikuwa nacheza Tatu Mzuka, lakini mume wangu nilikuwa nacheza kwa siri sana.
Tatu Mzuka inafanya draw zake kila Jumatano saa 3 kamili usiku, ambapo kwa sasa wana kampeni yao ya Mzuka Plus ambayo inatoa bodaboda 6 kwa mwezi mzima, ambapo kila Jumatano inatoka moja na mamilioni kadhaa, na kila mwisho wa mwezi zinatoka bodaboda 3 kwa mpigo.
Mlinzi wa Arsenal David Luiz anasaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia hapo katika klabu ya Arsenal kwa mwaka mwingine zaidi. Master Tindo anakuja na taarifa hii.
Mlinzi wa kimataifa wa Brazil David Luiz amesaini mkataba mpya wa mwaka mmoja wa kuendelea kuichezea Arsenal. Luiz ambaye mkataba wake ulikuwa ukingoni amefikia makubaliano na klabu yake ambapo sasa atakuwa analipwa paundi 120,000 kwa juma.
Luiz amekuwa kwenye lindi la lawama kutokana na kutokuwa na mchezo mzuri dhidi ya Manchester City juma lililopita, ambapo alitolewa kwa kadi nyekundu wakati timu yake ikifungwa magoli 3-0. Arsenal pia imemsajili Cedric Soares kwa uhamisho wa kudumu kutoka Southampton, ambapo amesaini mkataba wa miaka 4. Pia imekamilisha usajili wa kudumu wa Pablo Mari aliyekuwa akicheza kwa mkopo toka Flamengo.
Godfrey Kusola, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo hii ndani ya Viwanjani.
Asante, tusubiri tuone leo Yanga au Namungo.
Lakini zaidi na zaidi kilichonifurahisha ni kule KMC. KMC walikuwa na timu nzuri sana, lakini cha kushangaza wameenda kukutana na Biashara United kule Mara Musoma na kuambulia kichapo cha hatari kabisa.
Ndio swala mchezo.
Ndio ligi kuu jinsi ilivyo.
Swala mchezo ni maandalizi. Unaweza kuwa vizuri na ukachapwa pia.
Ndio.
Asante Mbuya kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusola kwa niaba ya timu nzima iliyoweza kufanikisha kutazama habari Clouds yenye mkusanyiko wa Torch 101 Live, Mwewe Uchumi Zone. Nikutakie tu usiku mwema.